Tunafahamu star wa muziki kutoka Konde Music Worldwide na mmiliki wa record label hiyo hapo Harmonize ana double release, na nazungumzia Teacher pamoja na Kilofeshe remix ambazo ameziachia siku ya leo. Mwenyewe ameweza kuzungumza kuhusiana na kuipenda siku ya Ijumaa, japo hajaweka wazi kwa nini amekuwa akiipenda siku hii hapa. Moja kati ya wasanii wake wa kwanza kabisa kusainiwa kwenye record label hiyo hapo, hapa namzungumzia Ibra, ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kushare kazi hizi hapa mbili za Harmonize kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, na Konde Gang pia wameweza kushare pia hizi kazi mpya za Harmonize. Lakini kwenye ukurasa wa Instagram wa Ibra, comment ya Harmonize ilikuwa inasomeka hivi: brother, naomba uniachie niingie number 1 trend, maana kila mtu kakushindwa, sio vijana sio watu wazima, au mpaka tukuite Hamza. So hii ni comment ya Harmonize akirequest kuweza kuingia kwenye trend, kwa sababu tunafahamu Jipinde kutoka kwake Ibra ambayo ni video inashika nafasi ya kwanza kwenye trend pale YouTube ikiwa na views zaidi ya milioni 2. Unaweza kuona ngoma hiyo imeweza kutazamwa sana na inaendelea kwenda pia kwa kiasi kikubwa sana. So hiki ndicho ambacho amekiandika Harmonize kwenye ukurasa wa Instagram wa Ibra, na comment hiyo hapo imekuwa na reply nyingi, lakini Ibra pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kureply comment ya Harmonize kwa kuandika, karibu sana kijana kutoka koo ya kiume, chama la wana, katika mji wangu wa YouTube, masharti yake ni madogo sana, usipige kelele, imba. So ni kama Ibra anatupa pia kidongo kwamba ukiimba kuishika trend ni rahisi sana, na amemwambia pia hivyo Harmonize kutokana na yeye kuamua kurequest pia kutaka kushika nafasi ya kwanza kwenye trend upande wa YouTube. Sasa hivi ndivyo ambavyo ilikuwa pia Jipinde ya Ibra ndo hii hapa ambayo inafanya vizuri sana sana kwenye platform tofauti, lakini mwenyewe aliweza kushare video clip hii hapa akiwa na muonekano mwingine tofauti. Muziki unaendelea kumlipa na anaendelea kufanya poa kwenye kile ambacho amekifanya. DSTV anakuambia biriani liendelee, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba 1 cha habari. Hili ndio la Harmonize na Ibra, huenda akambatiza jina la Hamza, hatuwezi kujua huko mbele, lakini haya ndio alikuwa akiendelea kwenye conversation pale kwenye uwanja wa comment wa Ibra. Pia mshuhudie Ibra na muonekano wake mpya, lakini una maoni gani kwenye hiki ambacho amekizungumza Harmonize, na comment pia Ibra akijibu kile ambacho amekiongea Harmonize pale kwenye post ambayo ameishare yeye mwenyewe.